Kufuatia uhasama unaoendelea kushuhudiwa kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua na baadhi ya viongozi wa eneo la Mlima Kenya, uhasama huo umeendelea kuzua joto la kisiasa katika eneo hilo la Mlima Kenya. Kamati ya wazee wa jamii ya Gikuyu sasa ikipania kuandaa mkutano na viongozi wote waliochaguliwa katika eneo hilo ili kuzima joto linaloendelea kuwagawanya viongozi wa eneo hilo. Wakizungumza walipokutana mjini Nyeri, wazee hao wakiongozwa na mwenyekiti wao David Muthoga wamesema wanatarajia kusuluhisha mgawanyiko huo kwa njia ya mazungumzo ili eneo hilo lisiwachwe nyuma kimaendeleo.
These are young men who are very harmless. They are people that we know. We are going to call them in our head office, Nairobi. We are going to talk to them. Even those officials that the president has given jobs, we are also going to call to talk to them at a later date and also give them the idea that we need deliverables. We don't need noises. And these noises are just because probably they have had enough food in their stomach. But very soon, we all also need to eat. But even when we eat, we don't need to make noise. We just need to appreciate God that He has given us something.
Siku chache zilizopita, naibu rais Rigathi Gachagua alionekana kuwasuta baadhi ya viongozi eneo la Bonde la Ufa, ikiwemo mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, kwa kuingilia siasa za Mlima Kenya, akiweka wazi hakuna tofauti kati yake na Rais William Ruto.
Mimi na rais tunafanya kazi nzuri, tunapendana, tunapanga kazi yetu. Amenipatia kazi mingi, hata ingine inanishinda, ameniwezesha kuendelea na kazi yangu. Kwa hivyo serikali yetu iko imara, tunaendelea na kazi. Katika hii kaunti ya Uasin Gishu, kura yetu mingi sana ya jamii yetu ya Wakikuyu ilipotea kwa sababu ya hiyo fitina na uongo na propaganda. Lakini kila mtu sasa amekuja kujua ukweli.
Tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi.
Kwa upande mwingine, baadhi ya viongozi kutoka ukanda wa Rift Valley wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Bomet Hillary Barchok wamekashifu matamshi ya baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo, wakisema wakazi wa eneo hilo wanaunga mkono serikali ya Kenya Kwanza kikamilifu.
Na ningependa kuwauliza viongozi wetu, lazima tupeane heshima kwa viongozi wetu. Heshima ya deputy president ni heshima ya president. When you disrespect the deputy president, you are also disrespecting the president. Ukikosa heshima kwa president wetu, unakosa heshima kwa nchi yetu, kwa sababu yeye is the face of this country.
What we are seeing, what we've heard, and what we think some few individuals are trying to kind of mess around. We want to urge them to keep cool, allow the president and the deputy president to proceed well.
Isaac Musyoka, Undugu TV.